Jana usiku Iran kaishambulia Israel. Tunashuhudia kulikuwa kuna mzozo umetokea hivi katikati baada ya Israel kuweza kushambulia balozi za Iran. Tumeshuhudia hilo. Hasa Irani iliahidi kuweza kuishambulia Israel. Irani iliahidi kuweza kuishambulia Israel kama kulipiza kisasi. Na tukashuhudia Israel ikahamisha balozi zake baadhi ya nchi ili kuepusha kushambuliwa au kisasi kutoka kwa Iran. Sasa kwa kuwa Israel ni taifa la Yaajuj wa Maajuj, ambapo Marekani inawafadhili ama inaongoza, Marekani na Magharibi ndo zinazolifadhili ile taifa na kuliongoza. Marekani ilitoa kauli ikasema shambulizi lolote la Iran litakalotoka kwenda kwa Israel, basi itawajibika yenyewe kuweza kuitetea Israel. Sasa jana usiku kumetokea mashambulizi. Iran imeishambulia Israel. Tunatarajia kitu gani kitokee? Mbele yetu ndugu zangu inatokea malhama ama vita. Kuna hatari kubwa mno ya kutokea malhama au vita vya tatu vya dunia. Karibuni tu, kuna hatari kubwa mno. Kuna hatari kubwa sana. Tumeshuhudia tayari leo pia kuna habari zimetoka kwamba BRICS, Russia na wao wanafanya setup na marafiki zao wale Korea Kaskazini wanafanya setup, yani ya kujiandaa. Ndugu zangu, tupo karibu kabisa kuingia katika malhama, kuingia katika vita. Watu wamelala, hizi habari huzisikii misikitini, hizi habari huzisikii walimu wakizieleza, kama vile hakuna ambacho kinatokea, kama vile hakuna ambacho kinaendelea. We fikiria tu kwamba vita vitakavyopigana pale wewe havitokuhusu. Endelea kufikiria. Ila tukumbuke, tujiulize kitu kimoja. Wakati hivi vita vinatokea, wakati hivi vita vinapiganwa, wewe vita hivi vinakukuta ukiwa wapi? Vinakukuta ukiwa katika maeneo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaelekeza uwepo, au vinakukuta ukiwa katika eneo gani? Vinakukuta ukiwa katika sehemu gani? Vinakukuta ukiwa wapi?